Kaka.
Umekuwa.
Ile kaka leo umekuwa handsome.
Eti eh?
Ndio.
Ah, unajua tena mambo ya mjini.
Kaka umekuja na mgeni?
Eh?
Ah, mgeni karibu. Karibu. Ah, mama.
Mama, namuona mwana amenenepa.
Anakula uporo wa ubwabwa huyo hatari.
Hey, mama awe.
Ah. Hapo naona unajiona mwepesi mwenyewe.
Ah, inapo ndo kidogo afadhali.
Nilijua tumeshazoea Dar es Salaam tena kila muda kujimwagia maji. Ah, basi sawa. Ah, mama. Unayemwona hapa ni mchumba wangu, au itoshe kusema kwamba ni mke wangu mtarajiwa. Kwa nikaona sio vibaya kama nitakuletea au nikawaletea ili muweze kumfahamu.
Asante sana. Nashukuru sana kuniletea mkwe wangu mzuri. Karibu sana mkwe wangu.
Nashukuru sana mama.
Ah. Mama anaitwa Lamla.
Ah, asante sana mwanangu. Nashukuru. Unajua kuchagua. Kuchagua mwanamke mzuri. Najua utanizalia wajukuu wazuri kama we mwenyewe. Asante. Mwana, umemwona wifi yako?
Nimemuona.
Kaleta chombo.
Kaka kaniletea mwanamke mzuri mama. Yaani kama mdoli vile.
Anakuwa na masiala yule.
Naona leo umeamka na furaha.
Unajua tena mama mtu kwao.
Sawa.
Unamwonaje Lamla?
Lamla na mwanamke mzuri. Alafu unajua kuchagua. Mwanamke ana heshima na adabu. Mwanangu nimefurahi sana.
Ah, asante sana mama.
Alafu mwanangu, yani Lamla atatuletea watoto wazuri sana. Naona kuna wajukuu wengi wanakuja kama wananizunguka hivi. Alafu atazaa watoto wazuri kama wewe mwenyewe.
Mama bwana. Ah, kweli nimekubali kwamba utu uzima ni dawa. Maana unavyomuelezea Lamla ni kama umekaa naye muda mrefu, ili hali umekaa naye siku kadhaa tu.
Alafu naona mbele kuna mafanikio makubwa sana.
Ah, mama bwana, kwani ule uwezo bado unao tu?
Tangu alipokufa baba yako, hali ilipotea kabisa muda mrefu tu, lakini ulipofika na mka mwanangu kumpa mkono tu, naona hali imenirudia, pamoja na mafanikio yote yaliyokuwa mbele yenu, lakini naona mbele kama kumefunikwa na giza.
Giza tena?
Ndiyo mwanangu, siuone mwisho mzuri, kwa sababu mwanangu, naogopa kukupoteza kama nilivyompoteza baba yako.
Giza gani?
Mume wangu, mbona mimi sioni mwisho mwema kwenye hii safari? Naomba ubaki basi tulee hawa watoto. Mimi naniacha na nani mimi?
Mke wangu, tulikuwa tuna mtoto mmoja, sasa hivi tuna wawili. Familia ishakuwa kubwa mke wangu. Usiniwazie hayo unaoniwazia. Aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Acha nikapambane mke wangu, usiniwazie mabaya mimi. Shaibu, nakuombea mwanangu usome. Acha baba yako nikapambane.
Usiende mume wangu.
Ni mama, mimi nadhani hizo nyingine ni dhana tu. Hivi mama, unataka kuniambia kwamba watu wote waliokufa hapa duniani walitegemea maono yako mama? Kiukweli mama, mimi bwana sikubaliani na hayo mambo yenu ya mizimu mizimu mama. Alafu kiangalia mama, sasa hivi wakati unabadilika. Kwa mama, mimi bwana sikubaliani na hizo imani.
Mzarau mwiba mwisho mguu na utatende. Mimi sitaki kukupoteza kama nilivyompoteza baba yako. Nisikilize, mimi ni mama yako, nimekuzaa.
Mama, mimi naomba tuachane na hizo habari. Maana mimi nilikuja hapa kijijini kwa furaha. Basi naomba niondoke kwa furaha mama.
Sawa mwanangu, kama ukizarau sawa, lakini nakuomba hayo maneno yazingatie.
Karibu. Shaibu.
Ah, baba.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Ah, sijambo baba.
Karibu sana. Karibu mama.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Mke wangu. Mke wangu. Kuna ugeni huku. Kiukweli mimi siwezi kueleza fulani niliokuwa nayo kwa ujio wako. Nimefurahi sana mwanangu. Na toka lini umeingia kijijini hapa?
Ah, baba, mimi kwa kweli nimeingia juzi na kutokana na uchovu uchovu wa safari basi ikabidi kidogo nipumzike pale na mama. Basi ilipofika leo nikaona sio vibaya kama nitaweza kutoka kidogo kuja kwa sababu. Lakini kama unavyoniona siko peke yangu. Nipo na mwenzangu hapa. Itoshe kuambia kwamba huyu ndio mtarajiwa wangu ambaye Mungu akipenda huenda nikafunga naye ndoa.
Sio huenda ukafunga ndoa. Sema Mungu akitujalia tutafunga ndoa, yani huenda kama hauna uhakika. Mpaka unamleta binti watu kijijini bado hauna uhakika baba.
Ah, ndio hivyo faza.
Mama, karibu sana.
Asante sana.
Mimi ni babake na Shaibu, maana kwa mama yetu tulizaliwa, babake huyo pamoja na mimi. Kwa hiyo hili swala la harusi yenu nitakifunga kibwebwe kwenye kiuno changu. Hongera sana Shaibu.
Asante sana baba.
Lakini pia kingine umefuata nyayo zetu. Yaani damu wagaiendi mbali. Naona mkwe wangu ulioniletea, natumai kabisa tutapata wajukuu wazuri. Maana mwanangu mzuri na umeleta mwanamke mzuri. Naona mimi na mama yako hapa.
Ah, baba, si unajua tena siku zote wanasema maji hufata mkondo.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo naamini maji yako kwenye mkondo wake.
Lakini ni mtu wa wapi?
Ah.
Ah, mme wangu, hayo yote yanatokea wapi? Kikubwa ni Mtanzania mwenzetu na mkwe wetu tumeletewa. Cha msingi tumpokee, basi mambo mengine tuwaachie wenyewe watoto wetu.
Mke wangu naye. Mama, usijisikie vibaya. Bwana, mimi babako ndivyo nilivyo. Katika kitu ambacho nakiona kina thamani kuliko vyote katika maisha yangu ni ucheshi nilionao, maana sio kila mtu anaipata furaha ambayo nimeipata.
Haya mama, karibu sana nyumbani.
Asante sana mama.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndo mama yako mwanangu. Ukipatwa na lolote we njoo tu hapa, mimi nitakupokea mwanangu.
Asante sana mama.
Mwana,
Abe mama.
njoo.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Niitie wifi yako.
Wipi?
Abe mama.
Ramla, wewe ni msichana mzuri sana. Na sio mzuri kwa sura, hata kwa tabia zako ni nzuri. Na unafaa kuwa mkamwana wangu.
Asante sana mama kwa kulijua hilo mapema.
Ila naona kuna tatizo litatokea mbele yenu, hasa kupoteza maisha, hasa wewe. Nachokuomba, jitahidi sana uachane na mwanangu.
Shaibu.
Martin.
Oya, za siku.
Safi kaka, vipi?
Fresh mwanangu. Sasa vipi mwanangu, mbona kijijini na wewe huku unatafuta nini tena mwanangu?
Sasa kaka, hilo swali la kuniuliza mimi, hilo swali lifanya mimi nikuulize wewe. Mbona uko hapa saa hizi?
Unavyoniona hivi, saizi ndo naingia kijijini. Yaani hata begi lenyewe unavyoliona sijalivua, ndo nafika.
Da, hatari kaka, ila naona mambo sio mabaya, naona mng'aro wa maana.
Ah, mna kawaida, mbona hata wewe mwanangu unang'aa sana.
Ah bwana, hata kung'ara kunazidiana bwana. Huwezi kunifananisha mimi na wewe kaka.
Kawaida bana.
Ah, ila kaka, nataka nikuulize kitu. Unajua kama unavyojua da tena, jiji kubwa lile.
Kubwa kweli mwanangu, mjini pakubwa wewe.
Umeona eh? Sasa nilikuwa nakuuliza labda wewe mwenzangu kule unapatikana sehemu gani?
Ah, Dar es Salaam mimi niko maeneo ya Masaki. Ya, naishi Masaki. Niambie wewe vipi, unakaa mtaa gani? Sisi tulikuwa kama jirani mwanangu, afu tunashindwa hata kusalimiana bana.
Ah, mna bwana, mimi pangu pakavu bwana, tia mchuzi bwana.
Hamna bana wewe.
Mimi niko zangu Temeke Wireless kaka.
Unaishi Temeke?
Ya kaka.
Basi sawa, haina noma. Wewe si upo kijijini?
Ya, mimi nipo hapa kwa sababu kuna jambo limenileta hapa kidogo la kifamilia. Ndio lililonileta. Kwa hiyo nikimaliza naelekea tena maeneo yetu, si unajua?
Ah, utarudi tena town au sio? Basi na mimi kwa sababu nimefika mwanangu, usijali, tutafutane. Au sio?
Au sio?
Nitafute mzee.
Da kaka, tutafutane bwana, tupeane hata madilidili bwana.
Ah, usiwaze basi, tutachekiana. Wewe si upo?
Au sio?
Haina noma mwanangu.
Wifi, mboga zimekauka.
Hizi hizi. Unajua kwani amekaa jua kali. Alafu siku hizi mvua mvua bado. Ila haina shida. Yaani hizi hapa hizi tukizitia magadi hizi zinakuwa laini alafu zinakuwa tamu.
Ah.
Yeah, utaenjoy wifi yangu. Wewe subiri ukaone.
Wifi,
Niambie wifi yangu.
hivi mama ni mtaalamu eh?
Mama kwenye kupika? Ah, mtaalamu sana. Yaani kama hizi mboga mboga za majani hizi anajua kuzipika. Yaani anazitia nazi zinakolea. We, kwani kaka hajakwambia?
Hamna. Sijamaanisha hivyo, nimemaanisha kwamba ni mganga au mtabiri.
Ah, sio mganga ila ni ana maono. Yaani anaweza kakwambia kitu kikaja kutokea huko mbele. Alafu hivi sijajua kwa nini umeniuliza hili swali.
Hamna, nimekuuliza tu. Ah, tuchume mboga tuondoke. Shaibu,
Rebecca baby.
nimebakia wiki mbili tu likizo ishe kazini kwangu. Hakuna chochote mama alichokuambia kuhusu ndoa yetu?
Hajaniambia chochote. Lakini kikubwa amekusifia tu kwamba wewe ni mwanamke mzuri. Lakini kama unavyotambua mamangu mimi ni mtu kidogo wa future. Anadai kwamba anatizamia mbeleni kuwa na wajukuu wengi sana hapa nyumbani.
Lipsi zako zinaniongopea, lakini macho yako yananiambia kuna kitu wewe hutaki nijue.
Sidhani kama kuna kitu kama hicho.
Shaibu, naishi kwa ajili yako na niko tayari kupoteza chochote kwenye ulimwengu, ila sio kukupoteza wewe.
Hata mimi pia nitapigana kufa na nitakulinda kwa gharama yoyote.
Mpenzi, zaidi ya kifo hakuna kitu chochote kinachotaka kututenganisha kati yangu mimi na wewe, na hiko ndio kiapo changu.
Hata mimi hakuna chochote kinachoweza kututenganisha katika ulimwengu zaidi ya kifo, na hicho ndicho kiapo chetu.
Ah, sasa kwani shida iko wapi ndugu yangu?
Na biashara tumeshafanya. Sasa kuna haja gani tena ya kuanza kukaa na hela yangu kwa muda wote huo? Sasa hivi takriban wiki mbili mzee. Hebu tusiwe kama tunauziana basi karanga au kashata. Wewe fanya hivyo. Weka yote hiyo $1,000 niwekee kwenye akaunti yangu. Weke hivyo hivyo kama ilivyo. Ni $1,000, ingiza yote kama ilivyo kwenye akaunti, isipungue hata shilingi 10. Biashara tumeshafanya ndugu yangu, tumemaliza. Niwekee mzigo wangu. Weka hivyo hivyo wote kama nilivyokuambia. Bana, sasa nadhani Juma tumeelewana. Tukae humo humo kwenye makubaliano yetu. Poa ndugu yangu, nakutegemea sana aisee. Unajua Shaibu, kwenye vitu ambavyo sitamani watoto wangu waje kuvipitia ni yale maisha ambayo tumekuwa tukiishi kule kijijini. Ndio maana unaona swala linalohusiana na pesa huwa nakuwa mkali sana. Na hakikisha nasimamia ile misingi thabiti ambayo sitamani watoto wangu baadaye waje waishi kama sisi tulivyoishi huko kijijini.
Ni kweli kabisa kaka. Njaa impendezi mtu kama tai. Na hakuna anayependa njaa katika maisha. Mimi na imani binadamu wote tunapenda kushiba. Ila tatizo ni moja kaka, yani huwa huniweki wazi kwenye mambo yako na huniambii nifanye nini ili angalau na mimi niwe kama wewe.
Bwana Shaibu, unajua sikiza nikwambie ndugu yangu, unasikia? Unajua maisha nishakwambia, maisha ni kuchagua tu. Wewe unavyotaka kuishi ndivyo utakavyokuwa. Umeelewa? Unaona hizi frame? Hizi frame zote hizi mpaka kule mwisho za kwangu. Na nyuma ya hizi frame kuna project inaendelea hapo. Sababu nataka niweke restaurant kubwa, pia tutengeneze playground kwa ajili za watoto wanaocheza. Wao wanachezea pale swimming pool kwa ajili ya watu kupumzika pia. Ni vitu tu ambavyo nahitaji nivifanye ili viweze kuishi, hata wanangu baadaye waweze kuangalia kwamba baba alifanya kitu.
Ni kweli kabisa kaka. Njaa impendezi mtu kama tai.
Hamna bana.
Kiukweli hongera kaka.
Usijali Shaibu. Alafu unajua sababu nyingine inayonifanya mimi nisije na hii gari kule kijijini. Kwanza sipendi sana kujionesha kule kijijini kwetu. Sababu sipendi kuonesha mali zangu kwa wanakijiji. Kijijini kwetu tunapajua Shaibu. Uswahili ni mwingi. Mambo ya Kiswahili Swahili ni mengi. Kwa hiyo sipendi kabisa yani mali zangu, gari zangu, ndio maana unaona nikija kijijini sitaki hivyo vitu vionekane kabisa.
Kweli kabisa.
Lakini pia narudi kwenye pointi ile ile. Shaibu, maisha ni kuchagua. Amua. Wewe mwenyewe amua unafanya nini. Umeelewa? Utakachochagua basi ndio kitakachokuweka katika maisha mazuri. Haya maisha yote una uwezekano kuyapata hata wewe pia.
Sasa kaka, usinipe tena mitihani kama ulivyozoea kuniambia niamue. Usiniambie niamue, wewe nisaidie ili na mimi nipate utajiri kama wewe.
Sawa, ndio maana nikakwambia ukiutaka utajiri simple tu, amua. Ingia kwenye gari twende.
Sawa kaka bwana, unajua bwana njaa impendezi mtu kaka. Tusaidiane bwana. Mama Shaibu huyo.
Mwanangu, unajua haya maji ukimwagilizia hivi maua ndio chakula chake, yanapendeza.
Sasa. Sawa kabisa mama. Na ndio maana hata Waswahili wanasema mazingira kwanza. Basi mama sawa, mimi niko ndani.
Hebu kwanza mwanangu, nakuomba uepukane na Martin. Martin sio mtu mzuri.
Lakini mama, Martin mimi nimesoma naye na alikuwa swaiba yangu sana tangu tukiwa shule.
Martin sio yule uliokuwa unamjua zamani. Martin sasa hivi amekuwa na tabia mbaya. Nakuomba mwanangu, tafadhali, kama mimi ni mama yako unanisikiliza, hebu jaribu kunisikiliza mimi. Mimi nimeanza kuona jua kabla yako wewe, mengi nayafahamu.
Sasa hivi nzuri.
Salama tu zako. Haya, na wewe binti, swala langu limeishia wapi?
Swala gani tena mama?
Analijua.
Mama, kiukweli swala lako sijalifanyia kazi kwa sababu niko tayari kupoteza chochote ila sio kumpoteza Shaibu, na yeye mwenyewe anajua jinsi gani ambavyo tunapendana. Kwa hiyo siwezi kufanya hivyo mama yangu.
Nishasema hivi, achana na mwanangu.
Mama, Kiukweli hata mimi siko tayari kumpoteza Lamla. Na mama, ukiondoa kifo hakuna kitu chochote kinachoweza kunitenganisha mimi na Lamla.
Sawa mwanangu, maana watoto sasa hivi mkiamua jambo hamwezi kuliacha. Ni sawasawa mtu akibeba mimba mpaka mtoto azaliwe. Ila mimi kesho mwanangu naenda zangu shamba. Wenzangu wananiambia mpunga wangu unaliwa sana na ndege, nenda kuhamia ndege. Kwa hiyo mwanangu, kaeni salama, mimi naenda shamba kesho. Sawa?
Sawa mama, basi mi niseme kwamba nakutakia safari njema mama.
Haya, asante.
Utakuwa unaelekea hivi? Sawa, najua utakuwa na haraka eh? Ila kama utojali, nadhani unaweza ukiwa umetulia nini tunaweza tukazungumza. Kwa naomba usaidie tu namba yako. Saidie. Shukrani. Huyu dada anadharau sana. Leo kuniandikia hivi kweli? Fresh.
Baby, sikujua kama una mashamba makubwa kiasi hiki.
Umeona eh? Ah, unajua tena baby, baba yetu alijitahidi kidogo kwenye uwekezaji. Kwa hiyo sio hapa tu, kuna maeneo mengine yako huko milimani kunaitwa Kiuma Mganga. Siku moja tukipata nafasi nitakupeleka pia ukapaona.
Hivi baby, unamjua Martin?
Martin? Martin gani?
Sio Martin anajiita sijui Black.
Namfahamu Martin kwa sababu kwenye ukuaji wangu nilikuwa naye, ila japo hatujawahi kuwa marafiki kwa hivyo, lakini namfahamu. Ana tatizo gani?
Mimi nashangaa tu nikipita huko njiani ananisimamisha. Mara ananiambia sijui yeye akimtaka mtu mpaka ampate, sijui nini. Nikamwambia yani mimi huwezi kunipata. Na unachokitafuta utakipata, nitakuonyesha.
Ah, okay baby. Nimekusikia. Inawezekana alikuwa hajui kama wewe ni shemeji yake. Kwa mimi nitajitahidi, nitamtafuta kama mwanaume mwenzangu na nitamalizana naye. Sikutie homa, sawa?
Sawa.
Sawa sio? Okay, basi toka hapa sasa. Uko peke yako hapa.
Naona ndo naamka.
Yaani uchovu hatari.
Umelala sana leo.
Alafu kingine, na ukizingatia jana mizunguko yake ilikuwa noma sana.
Pole sana mpenzi wangu.
Yaani hapa mke wangu nasikia uchovu. Natamani yani kama ningepata muda hivi ikiwezekana ni relax nilale. Maana nahisi humu kama kuna mtu alikuwa ananikatakata na mapanga. Wewe acha tu. Ah, baby. Unapaonaje kijijini kwetu?
Kizuri, kina hewa nzuri. Hata wanakijiji pia ni wazuri, wapo wana wakarimu. Mama pia tunaishi naye vizuri.
Sasa nafikiri bado sijakutembeza. Maana ningekutembeza pande zote zile. Umeona pale tulipofika jana? Pale padogo kuna mpaka kule chini kule. Lolote eneo la mama yangu pamoja na mzee wangu alimwachia kipindi hicho.
Shaibu, kuna kitu naomba nikuulize.
Bila shaka mpenzi wangu.
Au basi.
Shaibu, nikuulize kitu au basi? Baby. Yaani kifupi nikwambie kwamba mimi ninakujua zaidi ya unavyojijua mwenyewe. Na ukiwa na kitu mimi natambua. Naona kabisa mpenzi wangu hauko sawa.
Ni kweli, ila ni mambo tu ya jana shambani kule, lakini nimeona halina maana sana. Kwa achana nalo.
Kweli. Okay. Basi sawa, kama upo sawa basi twenzetu nikakutembeze tembeze kidogo sehemu mbalimbali, maana kuna shangazi yangu nataka tukamtembelee.
Sawa.
Basi.
Kiukweli Shaibu, unajua rafiki yangu, sijui niseme naomba radhi, sijui niseme samahani, lakini kiukweli tusameane tu kwa sababu kiukweli sikufahamu kabisa kama yule ni shemeji yangu.
Ah, usijali. Nilijua tu kwamba utakuwa uliteleza, na kwa vile nilikuwa sijakutambulisha official, nikajua kwa kabisa utakuwa umefanya kwa bahati mbaya. Lakini kiukweli yule ni shemeji yako na ni mtarajiwa wangu, kwa sababu hata kilichonileta hapa kijijini ni kwa sababu yake yeye. Ili Mungu akipenda tuweze kufunga naye ndoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli yupo kwenye malengo yangu na ni mwanamke ambaye yupo ndani ya moyo wangu.
Unajua huyu mwanamke ambaye wanasema ufunge naye ndoa, kwa aina ya mwanamke kama yule, mi nadhani ni mwanamke ambaye anahitaji mwanaume ambaye kwanza ana uhakika wa maisha, mwanaume mwenye pesa, anahitaji mwanaume ambaye ana uwezo wa kujimudu yeye mwenyewe binafsi na pia kumtengenezea mazingira mazuri kama yule mwanamke alivyo, kwa sababu ukimtazama yule mwanamke ni aina ya mwanamke fulani hivi mzuri, pambo zuri la ndani ambalo ni mama mzuri, anaweza kuwa mama mzuri wa watoto wa baadaye. Kwa hiyo mi nadhani Shaibu, kwanza ungepambana kutafuta pesa kabla hujaingiza hayo masuala ya kusema kumuoa, kufanya nini, maana mwisho wa siku atakuja kufubaa, ataharibika, afu utakuwa unabeba aibu tu za bure.
Hapana, sidhani kabisa kama hilo linaweza kutokea kwake, kwa sababu kama unavyomuona pale alipo ni mwajiriwa na anapata pesa yake ya kujikimu. Kwa hiyo hata nyumbani kwao hawana njaa kihivyo.
Alo. Nakupigia dakika moja, samahani kidogo. Ndio.
Naona simu tena zinaingia.
Wafanya kazi wanasumbua sumbua sana huko kazini.
Kama nilivyokuambia, yule mwanamke kwao hakuna njaa kihivyo, kwa sababu pale unapomwona ni mwajiriwa, anapokea mshahara wake, lakini pia hata babake ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo kwenye swala la pesa, sidhani kama ana shida ya pesa. Na hata yeye mwenyewe amenipenda jinsi nilivyo. Na baada ya kuona kwamba tumefikiana mwafaka, nikaona si vibaya kama nitakuja kumtambulisha kwa mama pale ili niweze kufunga naye ndoa. Lakini kingine pia ukiangalia umri unaenda kaka. Sasa nisije nikafa nikashindwa kuacha hata Alama huku nyuma, na ndio maana ukaona nimefanya hayo mambo kwa haraka ili niweze kukamilisha yale mambo yangu.
Oh. Okay. Lakini mimi binafsi yangu ni mtazama kwa jicho zuri sana yule binti na nikawa nimewaza kama ikipendeza. Cha mimi si unajua nikiamua langu, nikihitaji jambo langu lolote huwa sikubali lipotee kiurahisi rahisi. Kwa hiyo nilisema yani nitaforce kwa kila namna.
Martin, acha unyamitete bwana. Huo unyamitamaa. Hujaacha mambo yako tu toka kipindi kile rafiki yangu.
Poa basi weka kwenye hii namba. Hii ya mwisho 88. Vipi?
Poa.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke ambaye anahitaji kuwa na mwanaume ambaye ni mzuri, smart na mwenye pesa kama mimi. Sijui kama unaelewa. Unajua kuna vitu vingine viko obvious, unaniona. Alafu kitu kingine usichokifahamu kwamba haya maisha unayoishi sicho unachostahili kuwa. Unajua kuna vitu vingine mnaweza mkafika hatua mkawa mnamkufuru hata Mwenyezi Mungu wenu bure. Unatakiwa uwe mwanamke mzuri, nikupendezeshe. Au unasemaje?
Nilikuwa nakusubiria umalize kuongea. Umemaliza? Mwanaume nilokuwa naye mimi ni mwanaume ambaye hana pesa, lakini nampenda na yeye ananipenda. Alafu we kaka, hii ni mara ya pili unanisimamisha. Unachokitafuta utakipata.
Yaani I kiukweli siamini hiki ulichokifanya. Yaani kwanza wewe ni mwanamke shupavu, una ujasiri, unaongea kwa msimamo, unajiamini. Oya. Hicho ulichokifanya hicho ndio kitanifanya mimi nikupende zaidi. Yaani mwanamke una msimamo balaa. Umeelewa? Sasa sikia. Yaani katika maisha yangu sijawahi kuwa na ndoto ya kufeli jambo lolote ambalo nalihitaji mimi. Umeelewa? Wewe ni kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nitafanya juu chini kwa namna yoyote ili niweze kukumiliki wewe mwanamke na ukae katika himaya yangu.
Kumbe hujawahi kushindwa eh? Sasa tutaona kama utanipata.
Fresh basi haina noma. Mwanamke ana msimamo huyu, anasema.
Shaibu, hivi Martin ulimtambulisha kama mimi ni shemeji yake?
Mbona nimemwambia?
Sasa kama ulimwambia, kulikuwa kuna haja gani ya kunisimamisha mbele za watu na kunikumbatia? Ili sitalinyamazia kimya, lazima nilifikishe kwenye serikali ya kijiji.
Ah, Lamla, unataka kuniambia kwamba Martin huyu huyu amekukumbatia mbele za watu?
Unajifanya hujui eh? Unajifanya hujui? Na kama unanipima, mimi sio mwanamke wa design hiyo. Mbona mimi nakuamini?
Ah. Lamla, Martin nimemtambulisha vizuri kwamba wewe ni shemeji yake, na kama amefanya hivyo basi amekukosea nidhamu, lakini hajakukosea wewe tu, amenikosea mimi pia. Sasa usisumbuke kwenda serikali za kijiji, na kuahidi mke wangu hili nitalifanya mwenyewe kwa mikono yangu. Sasa wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakuonyesha Martin mimi.
Boy. Nini Shaibu mwanangu, mbona usiku ndugu yangu?
Martin, hivi si nimeshakwambia kwamba Lamla ni shemeji yako? Sasa kwa nini unamtongoza? Alafu sio kumtongoza tu, inafikia kipindi unavuka mipaka mpaka kumkumbatia mbele za watu. Kwa nini?
Shaibu, unajua yani ulivyokuja pale nyumbani kuniamsha usiku kama saizi. Yani unajua nilikuwa najua labda una shida na pesa, una matatizo labda yamekukumba, unahitaji labda nikusaidie kifedha. Lakini hayo ndio uliokuja kuniitia hapa ndugu yangu usiku wote huu. Eh? Alafu hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Shaibu, nishakwambia sana. Huu muda unaotumia kuhangaika kuhusu huyo binti, utumie kutafuta pesa. Pesa ndo kila kitu.
Pesa inaongea kuliko wewe maneno yako unaoongea. Of course, let's make this simple and clear. Kama itakupendeza, takupatia pesa yoyote unayohitaji. Alafu yule binti wewe niachie mimi. Wewe endelea kutafuta pesa.
Martin, hivi unafikiri pesa ni kila kitu, si ndio? Laiti pesa ingekuwa kila kitu, ingeweza kununua uhai wa mtu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa pesa yako unaweza kununua moyo wangu, si ndio? Naongea na wewe, unaweza kununua moyo wangu?
Shaibu.
Bala bomaka.
Shaibu,
Are you pushing me?
unanisukuma mimi? Shaibu unijue? Subiri.
Wifi, pole sana wifi yangu, ila usilie sana. Yaani hivi unavyolia na mimi unanitia uchungu, unanifanya nimkumbuke hata marehemu baba yangu. Yaani na hivyo kaka katuacha, nazidi kuumia. Sipendi nikuone wewe hivyo na huzuni wifi yangu. Mimi najua kiasi gani unaumia, na najua ulimpenda sana kaka yangu, ila usilie sana wifi yangu. Sawa wifi? Ila tu nikwambie kitu, kwa sasa hivi nahitaji uvumilivu. Sawa wifi yangu, usilie sana. Hayo yote nikapanga Mungu. Niangalie wifi yangu, usilie.
Mwana,
Abe mama,
unafanya nini hapa?
nambembeleza wifi.
Unambembeleza nini? Unambembeleza nini?
Mama,
Wewe mtu akumbembeleza huyo huyo? Huyo ni mtu akubembeleza?
mama, kuwa na huruma
Mimi ndio natakiwa niumie, sio yeye. Analia kinafiki tu. Nishakwambia hivi, uondoke hapa nyumbani. Hapa huyo aliyokuleta ameshakufa. Sasa unakaa unafanya nini? Eh? Unakaa unafanya nini? Au unataka mwanangu afufuke? Unataka mwanangu afufuke ndio aje kuoe? Nimekwambia uondoke hapa nyumbani kwangu. Sitaki hata kukuona. Haya mwana, toka! Ingia ndani. Achana naye.
mama,
Achana naye. Pumbavu. Au unataka nikupige mimi, eh? Unataka nikupige? Haya, ingia ndani.
ila mama tambu.
Wewe kelele. Pumbavu wewe. Mama ni. Wewe sikutaki hapa nyumbani kwangu. Fanya uondoke. Hauna kwenu. Uliokotwa?
Utoke, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Nikiingia ndani, nikitoka humo ndani, nikute umeondoka. Pumbavu mkubwa. Unalia kinafiki. Unacholia nini? Una huzuni gani? Una uchungu gani uliokuwa nao wewe? Si unafiki tu. Sasa naingia ndani, nikitoka nikute umeondoka. Pumbavu mkubwa wewe. Nafiki. Mshenzi.
Kama kulia nimeshalia sana. Lakini mama mkwe alitambua hilo. Kwa sababu hata mimi ujio wangu hapa kijijini ni mapenzi yangu tu kwa Shaibu. Lakini mama alitambua hilo. Yeye ananichukulia mimi kama mtu wa kwanza kusababisha kifo cha Shaibu. Kiukweli naumia sana. Ila mama, nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba ongee na mama mkwe, kwa sababu mimi nilikuwa natamani kubaki kijijini hapa mpaka nitakapomjua muuaji ni nani.
Ramla mwanangu.
Ndiyo mama.
Uchungu wa mwana ujuae mzazi. Najua dadangu ni machungu gani anayoyapitia kwa sasa. Na kama unavyojua mwanangu, yule mama ni mtu mzima sasa hivi. Hawezi hata kupata mtoto kwa sasa. Na unajua kabisa yule alikuwa ndo mtoto wake wa pekee wa kiume. Kikubwa atakachokuambia yule mama kwa sasa, msamee bure na umvumilie kama mama yako mzazi.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini
Lakini nini mwanangu? Msamaha ni bora kuliko hicho kisasi. Cha msingi, subiri 40 ya Shaibu ipite, uondoke hapa kijijini. Lakini unapong'ang'ania kukaa hapa, itakuja kukupata jambo kubwa zaidi ya lililokupata sasa hivi mwanangu. Umenielewa mama?
sawa.
Unachotakiwa kujua, hii ni kazi ya Mungu.
Umeniacha katika giza la upweke, muda ambao sikutarajia,
Kuna tatizo litatokea mbele yenu, hasa kupoteza maisha.
ila nina imani Mungu atamhukumu aliyekudhuru.
Nishasema hivi, achana na wanangu.
Ah, mama, kiukweli hata mimi siko tayari kumpoteza Ramla. Na mama, ukiondoa kifo, hakuna kitu chochote kinachoweza kunitenganisha mimi na Ramla.
Shaibu. Hey. Shaibu, nisamee kaka, nisamee mimi Shaibu. Nakuomba tafadhali Shaibu. Nisamee, nisamee.
Vipi?
Nisamee Shaibu, Shaibu nisamee. Mimi nimekuua najua Shaibu, naomba nisamee, ni tamaa zangu tu, nisamee Shaibu, haki ya Mungu sikukusudia mimi Shaibu kukuua.
Kumbe wewe ndio umemuua Shaibu?
Shemeji, nisamee kiukweli, nisamee shemeji. Nisamee, nimemuua Shaibu. Nisamee, sikutegemea mimi kama nitamuua Shaibu, nisamee shemeji. Naomba nisamee shemeji, mimi sikukusudia kumuua Shaibu.
Martin.
Kiukweli nilimuua kweli Shaibu, nisamee shemeji, tamaa zangu tu, tamaa zangu tu shemeji. Ndio
Martin. Ulimuua Shaibu?
Nilimuua kweli, nisamee shemeji, sitarudia tena mimi nimemuua.
Kwa nini ulimuua? Kwa nini ulimuua?
Nilimuua shemeji, nisamee. Mimi ndo Choma Shaibu.
Ubaya hukuwahi kumwacha mtenda ubaya. Ipo siku utakuhukumu. Wema ni akiba isiyooza.
Lamla mwanangu, nimekuita hapa tuzungumze. Nakuomba msamaha. Japo mkubwa astahili kumuomba mtoto msamaha, lakini mimi nakuomba msamaha kwa hayo yaliyotokea. Mimi nimekuwa mkali sana kwako, kuongea maneno machafu kwako, lakini kwa sababu ni uchungu wa mwanangu. Mwanangu alikuwa peke yake mtoto wa kiume, na wewe mwenyewe unatambua, na ndio sababu nilikuwa mkali sana. Ila mwanangu, naomba unisamehe yote yaliyotokea.
Usijali mamangu. Mimi mwenyewe naelewa kabisa ni magumu kiasi gani ulikuwa unapitia. Na hata mimi ningekuwa mamake na Shaibu, ningefanya kama wewe mama ulivyofanya. Ila ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, itabidi tukubaliane nayo.
Mwanangu, nakuomba urudi kazini. Siku zimeisha mwanangu. Haya yameshapita.
Kuhusu swala la kazini, wanajua kabisa kama mimi nilifiwa na wameniongezea muda wa kuendelea kuomboleza msiba. Na nikwambie tu mama kwamba mimi sitaweza kuondoka kijijini mpaka nimjue muuaji wa Shaibu ni nani. Na kuahidi mamangu, kutangulia kwa Shaibu mbele za haki kusibadilishe chochote katika mahusiano yetu. Na mimi naahidi nitabaki kuwa mtoto katika familia hii. Sitaki mamangu apate shida.
Nimekuelewa mwanangu. Asante kwa kunielewa.
Basi sawa mama, ngoja mimi nikuache niingie ndani. Nikaendelee na kazi nyingine.
Sawa